Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuwa na sisi. Karibu sana tuzungumze lugha moja ya kimichezo, na moja kati ya taarifa iliyoshika kwelikweli kipindi hiki cha usajili ni taarifa kumuhusu nyota Awesu Ali Awesu ambaye alitambulishwa kwenye kikosi cha Simba hata kwenye tamasha la Simba Day, lakini mzozo ukawa ni kwamba KMC wanaamini kwamba Awesu Ali Awesu bado ni mchezaji wa Kino Boys, mchezaji wa KMC. Sasa taarifa ilishatoka kutoka kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na taarifa hii ilitoka tarehe 12 ya mwezi wa 8 2024, lakini siku ya hivi leo taarifa imevuja majibu ambayo yalitolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, barua ambayo ilielekezwa moja kwa moja ndani ya kikosi cha Wanakino Boys KMC. Kama ambavyo unatazama barua hapo, imeandikwa barua tarehe 12 ya mwezi wa 8 2024, na hii barua ilikuwa inaelekezwa kwa ofisa mtendaji mkuu Kinondoni Municipal Council FC kwa maana KMC kutoka Dar es Salaam, na yalikuwa ni maamuzi ya kamati, kwa maana ndicho ambacho kilikuwa kinahusika zaidi katika swala hilo. Ukisoma taarifa hiyo inasema, tafadhali rejea somo hilo hapo juu. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 ya mwezi wa 8 2024 ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako, hapa naizungumzia KMC, kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu. Malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba imemrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati suala lake likiwa bado alijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC na Simba Sports Club, na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC FC, na kama Simba inamhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu yako kuwa Simba ilimrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate utaratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Huyu ni katibu mkuu Rahim Shaban, katibu mkuu wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoka TFF, ndiye ambaye ametoa barua hii. Kwa hiyo mchezaji ambaye alitambulishwa kwenye kilele cha Simba Day, alitambulishwa kwenye peji za Simba Instagram, Facebook na kwingineko, si mchezaji mwenye hadhi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba, yani ana sababu ya kucheza. Inawezekana akawa na hadhi ya kucheza pale, lakini uhalali wa yeye kucheza Simba inakuwa ni changamoto. Na kwenye moja kati ya mahojiano ambayo yananukuliwa kutoka kwa nyota huyu Awesu Ali Awesu kwamba arejee ndani ya kikosi cha KMC. KMC wenyewe washaposti kwenye ukurasa wao na wameposti wakimkaribisha tena, welcome back Awesu Ali Awesu. Lakini Awesu mwenyewe anasema kuliko kuichezea KMC bora nikavue samaki kwetu Unguja. Yaani mchezaji ameshakata KMC, kuliko achezee KMC bora akavue samaki kwao Unguja. Kumbuka leo ni tarehe 14, kesho ni tarehe 15, dirisha la usajili linakwenda kufungwa. Atacheza KMC, atamalizana na KMC, Simba na KMC watamalizana ama liko vipi? Lakini kiuhalisia kwamba Awesu Ali Awesu ni nyota wa kikosi cha Kino Boys kwa maana ya KMC. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at VOT Media. Mimi napatikana kwa jina moja tu la Jacob Mlay underscore JACOBMLAY underscore dash ya chini, alafu ila kitu kitakaa vizuri kabisa. Usiondoke, endelea kusalia papo hapo, endelea kuifuatilia pia VOT Media.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia Unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa, imeletwa na VOT Media.